The Word made manifest. Catch the man of God, Bishop John Gitari of Horeb Ministries, Githurai 45, from 8:30 a.m. to 9 a.m. on Champions TV as he shares the word and its light illuminates the lives of men. Remember, it's a live broadcast. See you then.
Msikilizaji wangu, nakusalimia katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Kwambia kwamba niko chini ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. He is my boss and I respect him so much because his covering has taken me very far. Tuko pale sehemu za Githurai 45. Fika Githurai 45 stage, utaenda stage nyingine inaitwa Progressive Stage, just a few meters, 200 meters, utaona kanisa letu pande ya kushoto inaitwa Horeb Ministries. Utaona kibao yangu pale, tuko na Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a, tuko chini yake na tunashukuru Mungu. Mafuta yake ni mafuta ya nguvu. Amen. Leo nataka kuongea kuhusu uchungu wa moyo, the bitterness of the heart, uchungu wa moyo, na nitasoma kitabu ya Ruth. I will cover the entire book of Ruth within the next 25 minutes, na naamini ya kwamba Bwana Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Kitabu ya Ruth nitasoma kuanzia chapter number 1 tukiendelea, I'll just quote the rest of the verses, na Bwana Mungu atakubariki. Nataka kuongea kuhusu bitterness of the heart. Nimekwambia naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba ile ambayo unaweza nipata nayo ni 0722 603 678, 0722 603 678. Unaweza tuma sadaka yako, unaweza tuma maombi yako, unaweza nipigia simu tuwasiliane, na najua kwamba Mungu atakubariki. Hii ni topic ambayo itabariki moyo wako. Wiki iliyopita tuliongea kuhusu Passover, na nikaambia kwamba the one Passover means a harvest, na kipindi ambao tunaishi ni kipindi ya harvest, kipindi ya kuvuna. Hata ikiwa kuna corona, wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu wanajua ni season gani ambao wanaishi, wataanza kuclaim their blessing because this is the time of the harvest. Na naona kwamba wakati kulikuwa na mavuno, wakati huo ndio Mungu alikuwa anashukisha baraka zake kubwa. Na nikaambia kwamba hii mwezi wa tano uliopita ndio mwisho wa mwezi wa tano ndio ilikuwa ile siku ya Pentecost, wakati Roho Mtakatifu Mungu alishukisha kwa wanafunzi wake. Na tunaona kwamba ilikuwa wakati ambao baraka zilikuwa mingi wakati ule, na wakati wa Joshua na wakati wa Musa. Tunaona kwamba wakati Joshua alivuka, in the book of Joshua chapter number 3, alivuka the river Jordan na wakaenda the other side of river, it was across the river, it was the time of the harvest, ilikuwa wakati wa Pentecost. Na Biblia inasema kwamba wakati wa Pentecost Joshua wakati alivuka na watoto wa Israeli, kulikuwa na seven tribes, wote wakafukuzwa na ngano zao zilikuwa zimeiva. Kwa hivyo Waisraeli kila kazi waliofanya walisherekea kuvuna ngano ambazo zilikuwa tayari, because the one Pentecost means harvest. Now this is a season of harvesting the blessing, physical and spiritual blessing. Ningetaka utege masikio mwaka huu, mwezi huu wa sita, uendelee kuomba ukiambia Mungu ni wakati wa kuvuna na uvune kwa wingi katika jina la Yesu, na tunavuna kwa imani. Na siku ya leo, ili mavuno yako ipate kuwa mingi na Mungu apate kubariki, nataka kuonyesha njia moja au vile nafaa kuwa, ili wakati unaenda kuvuna hautakuwa na kuhukumika na hakutakuwa na kizuizi chochote kile kitakuzuia mavuno yako kufika mikononi mwako katika jina la Yesu. Tunasoma kitabu ya Ruth chapter number 1, hapo ndio taanza, and verse number 20. I'll just explain the story because it is in the Bible and also in my heart. Inasema hivi, the book of Ruth chapter number 20 and verse chapter 1 and verse number 20. And I said, and he said, and she saying, that is Ruth now saying unto them, "Call me not," this is Naomi speaking to their people. And she said unto them, "Call me not Naomi, call me Mara, for the Almighty has dealt me very bitterly with me." Msikilizaji wangu, jioni asubuhi ya leo, siku ya Jumapili, ni siku ambapo unafaa kuweka moyo wako safi sana. Na tunaona historia ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Naomi. Naomi alikuwa wa kijiji kimoja kilikuwa kinaitwa au area moja ilikuwa inaitwa Bethlehem katika nchi ya Israeli. Na Mungu kwa neema ya Bwana nimewahi kufika mahali pale na nikaona hiyo eneo inaitwa Ruth. Kuna hoteli moja inaitwa Ruth, hiyo eneo ya Bethlehem. Na jina Bethlehem inamaanisha kwamba mji wa mkate. Na Biblia inasema kwamba Ruth akasikia ruma ya kwamba katika hiyo mji wa Bethlehem kutakuwa na njaa kubwa sana, na yeye akaamua kuondoka mahali pale akiwa na mzee wake.
Na akaambia mzee wake, afadhali tuondoke mahali hapa kwa sababu kutakuwa na njaa kubwa iye kijiji hiki cha au area hii ya Bethlehem Judah, na wakatokea katika mji wa Moabi. The land of Moabites or nchi ya Moabi ilikuwa imelaaniwa, ni kwa sababu ilikuwa inakaliwa na uzao, all the occupants walikuwa watu ambayo walikuwa wamezaliwa katikati ya Noah na watoto, katikati ya Ruti na watoto wake wasichana wake. Kwa maana Ruti hakupata kijana, alikuwa na watoto wawili wasichana. Wakati walikuwa watu wakubwa na miaka ikasonga sana, wale wasichana wakapatia baba yao pombe akaweza kukunywa, alafu wakara kila mtu turn after turn, na wakazaa two tribes, the Ammonite and the Moabites. Na Biblia inasema kwamba Ruth alikuwa katika kabila moja ambayo ilikuwa imezaliwa na uzao mbaya, uzao katikati ya baba na watoto wake, kanisa nchi ya Moabi. Na Biblia inasema kwamba Naomi wakati alisikia kwamba kuna njaa katika nchi ya Bethlehem, it was just a rumor. Na it's not very good to follow rumors. Lakini this woman followed a rumor na akaenda katika, akatorokea mji wa Moabi. Na alipokuwa mahali pale, Biblia inasema kwamba alienda yeye na mzee wake na watoto wake wawili wa vijana. Na katika ile nchi ya Moabi wakaa miaka 10. And within those 10 years waliokaa mahali pale, Biblia inasema kwamba vijana wake wawili wote wakaweza kuoa. Mmoja akawa msichana anaitwa Ruth na mwingine akawa msichana alikuwa anaitwa Orpah. Na Biblia inasema kwamba within those 10 years Naomi akapoteza mzee wake na pia akapoteza vijana wake wawili. Kwa hivyo katika hiyo mboma kulikuwa na three windows. Mother was a window and two daughters-in-law who were also windows. Na Biblia inasema kwamba akiwa mahali pale Naomi akavunjika moyo sana na akaona kwamba what next? Kama vile mama mjane anavunjikanga moyo kila wakati, mtu ambaye hana mzee huvunjika moyo, ni kwa sababu hana mtu wa kumsaidia, hana mtu wa kushia mawazo na yeye. Kwa hivyo na Biblia inasema kwamba akavunjika moyo na akaita hawa wasichana wake wawili, akasema hivi, dada zangu nampenda, watoto wa watoto wa bibi za watoto wangu, hata mkikaa pamoja na mimi na niweze kuoleka, by the time nizae watoto wengine wao wakubwa, mtakuwa mmezeeka sana na mtakuwa na ile subira ya kungoja wale vijana ambao watazaliwa. Kwa hivyo akawasihi kama kwa hekima yake kulingana ilikuwa imefika, akaambia na msi, tafadhali muondoke na muweze kwenda kwenu kule ambao mlitoka. Lakini mwanamke mmoja Biblia inasema kwamba both of them cried so much, na one ambao alikuwa anaitwa Orpah akasikia moyo wake ulikuwa moyo rahisi, akavunjika moyo, akalia, akaaga mama yake, akarudi kwa watu wao. Lakini huyu mtu ambaye tunataka kusoma vizuri ambaye anaitwa Ruth, mwenye the title of this book, aliambia mama yake ya kwamba mimi sitarudi kwetu tena, ni kwa sababu nilioleka nikaoleka kwako na wewe ni Mwisraeli. Na akasema kwamba Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wenu watakuwa watu wetu. It's like alikuwa ana repeat the vows ambayo aliyokuwa amefanya kabla mzee wake kukufa. Na akaambia Naomi, mimi nitaenda na wewe kule ambao utasikwa, hapo ndipo mimi nitasikwa. Na Biblia inasema kwamba Naomi unwillingly akakubali, kwa maana hakuwa na alternative, na wakaanza safari. Walipofika kule Bethlehem, na watu wa Bethlehem walipoona Naomi ambaye amerudi, wakafurahia sana, wakashangilia, wakaenda mahali pale wakikimbia walipomwona kwa umbali, wakimbusu, wakaambia kwamba karibu mwana wetu, karibu mtoto wetu. Lakini Naomi akasema hivi pale ambapo tumesoma the book of Ruth chapter number 1 na verse number 20, akasema kwamba msiniite Naomi bali mniite Mara, kwa sababu Mungu amenifanyia kitendo kibaya na moyo wangu umekuwa na uchungu. Jina Mara means bitterness or bitter. Na Biblia inasema kwamba kutoka mahali pale hawa watu wote wawili wakaanza kulisten differently, kwa sababu mama Naomi alikuwa amepoteza mke wake na pia Ruth pia alikuwa amepoteza mume wake. Both of them walikuwa wamepoteza waume wao. Naomi akapoteza mume wake, Ruth pia akapoteza mume wake. Kwa hivyo the difference was just the age, because Naomi alikuwa mama amepoteza mzee wake, Ruth alikuwa daughter in law wa Naomi amepoteza kijana wake, na katika ile hali they reacted differently. Ruth wakati mzee wake aliondoka, haikuwa giza kwake tena, alianza kuwa na tumaini. Na let me tell you brethren, it is good to have a hope against hope. In the book of Romans nasema kwamba Abraham wakati alikuwa na Sarah hazai, alikuwa na tumaini juu ya tumaini. He had hope against hope. Na kile kinafanya usurvive miaka yako yote ni kuwa na tumaini juu ya tumaini. Na Biblia inasema kwamba katika ile hali yote tu Naomi akaendelea kuungua kwa sababu amepoteza mzee wake, lakini Ruth akaponya kwa haraka na akaanza kuona vyema, akaanza kuwa na tumaini, na akaambia Naomi, kule utakufa nitakufia pale. In other words, Ruth aliona baraka mbele yake, hata ikiwa mzee wake amekufa. Alifanya kama vile Paulo alisema.
I will forget what is behind me and I look forward for the mark of perfection. I want to tell you, my brother, my sister, you must leave what is behind you and move on. Lazima uache kile ambapo kiko pamoja na wewe, yale mambo ambayo iko nyuma yako uyache, uiangalie nyuma. Pengine umetenda mambo ambayo ni mabaya, pengine watu wamekuletea mshene ambao sio ukweli, na moyo wako umeungua. Kuna watu unachukia ni kwa sababu si kama kwamba unajua yale mambo ni ya ukweli, lakini uliletewa mambo pengine hata si ya ukweli, ukaichukua na uzito, na ule alikuletea ukamfanya rafiki yako, na akafanya wewe na mtu alikuwa msaada wako, mtu ambaye Mungu alikuwa amekuletea, muachane kwa mambo hapo haifai, na hivyo ikafanya moyo wako na uchungu. Na Biblia inasema kwamba Naomi ye mwenyewe akabeba ule uzito na akawa na uchungu mwingi sana. Na Biblia inasema kwamba Ruth naye akaamua kupona haraka, aka refuse bitterness in her life, and she moved forward. Akaona future brighter and brighter. Let me tell you, church, it is only sin of bitterness which has got a root in itself. Any other sin ambayo mtu anafanya, hakuna dhambi yote iko na misisi. Ndio naona kwamba mtu anaweza kuwa kahamba na ache ukahamba anaendelea na maisha mazuri. Mtu anaweza kuwa mwizi au dhambi yote ile, lakini dhambi ya bitterness au uchungu wa moyo unaweza pitishia watu wengi sana. Unaweza sambaza ule uchungu wa moyo kwa watu wengi sana na ukose a bad commotion towards people, kwa sababu ni uchungu, ni dhambi ambayo iko na misisi. Na kwa hivyo Naomi kupona haraka, lakini Ruth hakubali ile uchungu wa kupoteza mzazi wake ukae mahali pale. They moved on. Chapter number 3 Biblia inasema kwamba Ruth, chapter number 3 inaongea kuhusu Naomi amepona sasa hivi, naye mwenyewe ameamua ya kwamba vile amepona ataweza kuadvise msichana wake. Biblia inasema kwamba chapter number 2 of the book of Ruth tunaona kwamba wakati walifika kule mji wa Moabi, Ruth alikuwa na tumaini kubwa sana, na akaambia mamake mkwe Naomi, akaambia kwamba mimi nitaenda katika shamba la mtu wa anaitwa Boaz, na nitaenda nikiokota mabaki ambayo inabaki chini. Kwa maana katika Israeli mtu wakati angekuwa na shamba kubwa, wakati wa mavuno hakuwa anavuna kila kitu, alikuwa anabakishia maskini wakati wakuja katika ile shamba wapate kitu ya kupata. Kwa hivyo alijua, alikuwa na hiyo hekima mtumishi wa Mungu, mama anaitwa Ruth, na akajua kwamba hawa watu ambao kuna vunwa ngano au kuna vunwa aina yote ya majani ya chakula, lazima kuwe kuna mabaki. Kwa hivyo akaambia mamake mkwe Naomi, akaambia wacha niende kwa ile shamba, na najua kwamba wakati wanaenda kuvuna nitatoka kule nyuma kwa umbali, na najua kwamba nitapata kibali kwa mwenye shamba. Akasema nitapata kibali. This woman was a unique woman. Hakumwambia kwamba anafikiria, lakini najua kwamba nikitoka mahali hapa mwenye shamba akiniona nitapata kibali mbele zake. Alikuwa na tumaini kubwa sana, kwa maana alipona ule uchungu wa moyo haukuwa ndani ya maisha yake. Mtu ako na uchungu wa moyo, it is very hard to move forward. It is very hard to have faith in you, kwa sababu mambo yote yanakuja katika maishani mwako wewe, hata ikiwa ni Mungu akutembelee au akuongeleshe, kwa maana mambo yako iko na moyo wako uko na uzito, utaona saitani baada ya kuona Mungu. Kwa hivyo lakini Ruth hakuwa namna hiyo. Naomi akakana ule uchungu. Biblia inasema kwamba alipoenda pale siku ya kwanza katika ile shamba ya Boaz, Biblia inasema kwamba Boaz alipomuona kwa umbali akauliza kwamba na yule ni nani ambao unaona unamuona kwa umbali? Akasema ni mama the Moabite woman, yule ambaye alitoka Naomi katika mji wa Moabi. Na kwa hivyo ule mzee akaambia wafanyikazi wake na kiongozi ambao alikuwa na tawala hawa nyafara wengine, akaambia kwamba na mkubali ule msichana, msimchokoze au mfanyie kitendo kibaya, na wakati wa maji akunywe maji, na wakati wa chakula mpatie chakula akule na aweze kusiba. Na Biblia inasema kwamba wakapata urafiki ukaanza mahali pale. Chapter number 3 tunaona kwamba Naomi sasa akipata moyo. Naomi ule mwanamke Naomi akauliza ule Ruth, ulipoenda katika ile shamba la ule mtu anaitwa Boaz, how was it? Alikutreat namna gani? Na Ruth akarudia ripoti ya kwamba alipata kibali mbele ya mtu wa Mungu ambaye anaitwa Boaz. Na tunaona kwamba kuanzia mahali pale Naomi akapona moyo wake, akafurahi, na pia naye akaanza kuona tumaini. Roho ya Naomi ambayo ilikuwa nzito, ule uchungu wa moyo ulikuwa ndani ya maisha yake, akautoa pia na akapata mwelekeo. Na Biblia inasema kwamba akaanza kuadvise msichana wake vile ataweza kuolewa na Boaz, mtu ambaye alikuwa wa familia zao, mtu ambaye alikuwa tajiri. I want to say this, brethren, Naomi angekaa na moyo wa uchungu katika maishani mwake, angepoteza maisha yake na pia apoteze maisha ya Ruth ambaye alikuwa mama mkwe wake. Na Biblia inasema kwamba wakati alipona akaanza kupatia advice. Naona hapa kuna mambo ya kifamilia kinataka kuongea. Niseme ya kwamba hakuna kitu kizuri kama wewe mama umeoletewa vijana katika bomani mwako. Nataka kusema wewe mama ambao umeletewa wasichana ambao wameoleka bimbi za vijana wako, ni vyema uwe kama mama ambaye anaitwa Ruth.
Ule mama ambaye anaitwa Ruth, sorry, Naomi, yule hakuona Ruth akiwa mbaya, lakini alijaribu kumsaidia iwezavyo mpaka apate kupata mboma ingine. In other words, wako utamsaidia iwezavyo mpaka hiyo nyumba lake lipate kusimama. Huyo msichana ameolewa kwako. Don't think ya kwamba yule msichana mkubwa ni mtoto kama yule mtoto wako tu, na ni vyema mpatie advice ya kutosha, hata ikiwa atakuwa na ulemavu kidogo, atakuwa na utoto kidogo. Wewe kama mama mwenye mboma, ni jukumu lako kama mama kuhakikisha kwamba bibi ya kijana wako amesimama vizuri. Usiwe adui na yeye, usiwe mtu ambaye utakuwa maadui na yeye, lakini kuwa mtu supportive, kuwa mtu wa kumtia moyo, kuwa mtu wa kumencourage na kuambia kwamba tulianzia hapa katika hali ya unduni, lakini maisha yetu yatakuwa sawa sawa. The Bible says in the book of Zechariah inasema kwamba don't despise the days of small things. Kuna wakati mama wengine unaona kwamba mtu akiletewa bibi na kijana wake, hapo ndio vita inaanza, hapo ndio mambo inaanza. Na msichana umeolewa katika ile mboma, ni vyema kuheshimu mama amekuzalia kijana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ule mama isipokuwa alikuzalia kijana, pengine hungepata mtu wa kukuoa. Kwa hivyo it is to umheshimu kama mama ili njia zako zifunguke. Kwa maana ikiwa kuna laana mtu anaweza pata, ni laana ya kulaaniwa na mzazi, aidha mzazi wa kijana, baba yako, mzee wako, hata mzazi yule ambaye amekuzaa. Both parents are equally important, na jambo lolote ambalo ataongea katika maishani mwako itakuwa jambo ambalo ni baya. Let's move on. Biblia inasema kwamba tunaona kwamba pale wamepatana, urafiki umeanza. Na Biblia inasema kwamba chapter number 3 tunaona kwa Naomi sasa amepona moyo wake, na akaambia Ruth, ningetaka kuambia vile utafanya ili huyu mzee aweze kukuoa. You know, he became so good. She became a counselor, she became an advisor. Wakati moyo wa Naomi ulipona, ulikuwa na bitterness, alisema kwamba niitwe Mara, nisiitwe Naomi, niitwe Mara. Alikuwa amebadilisha jina lake kwa sababu ya uchungu wa moyo. Lakini tunaona Naomi sasa amepona, Ruth naye amepona, wamepatana kimawazo, na tunaona kwamba kile kitazaliwa baadaye kitakuwa kitu kizuri ya Mungu. Biblia inasema kwamba Naomi akaambia Ruth, we are now in chapter number 3. Naomi akaambia Ruth, wakati ule mzee atalala pale, ataenda alale, ulale kando yake na uinue nguo zako, ili wakati mzee atajipindua usiku, ataona kwamba kuna mtu. Biblia inasema kwamba yule Naomi na Ruth akataa yule mzee akakunywa pombe pale alilala, akaenda akalala by his side, na akainua nguo zake, akainua skati yake. So hiyo wakati mzee alipinduka akakuta kuna msichana mahali pale, wakafanya mapenzi usiku, na the same same night ule mama akapata mimba, na Naomi akapata mimba. Na kulingana na historia ya Israeli, ungelala mtu apate mimba, aidha umuoe, kwa sababu hakuna, there was no other alternative, au yule mtu ukimkataa alikuwa auawe. Lakini this man called Boaz akaambia Ruth, wewe ondoka mapema ili watu wasione kama tulala pamoja na wewe. Kwa hivyo Ruth akaondoka mapema, but there was a seal, akapewa pete ya kuonyesha kwamba walikuwa pamoja. Na kutoka mahali pale tunao uzao wa Yesu ukianza. Biblia inasema kwamba ye akapata mapacha na akazaa watoto wawili wa vijana wawili mapacha. Na kuanzia mahali pale lineage ya Yesu ikaanza. Na tunaona kwamba yule mtoto, chapter number 4 inasema kwamba akazaa mtu alikuwa anaitwa Obedi, na katika lineage ya Obedi ikazaa Jesse, na katika lineage ya Jesse ikazaa Daudi, katika lineage ya Daudi ikazaa Juda, na katika lineage ya Juda ikazaa Daudi. Na kuanzia mahali pale katika historia ya kuzaliwa kwa Yesu utaona jina ya Ruthu mahali pale, mtu ambaye hakuwa Mwisraeli, mtu ambaye alikuwa amelaaniwa, lakini yeye mwenyewe alijiunganisha na uzao wa Yesu, alijiunganisha na uzao wa Mungu. I want to tell you, msikilizaji wangu, siku ya leo, hakuna mtu hawezi okoka, hakuna mtu hawezi kubali Yesu awe mwokozi wa maisha yake, hata ikiwa background yako ni mbaya kiwango gani. Saa ile umejiunganisha na Yesu, damu ya Yesu inakusafisha, unakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Nilikuwa naangalia maandiko vizuri, nikaona kwamba Naomi angekaa na uchungu wa moyo na Ruth angekaa na uchungu wa moyo, wangekosa kutimiza mapenzi kamilifu ya Bwana. Kuna watu wengi sana wataenda mbinguni, lakini wamekosa kutimiza mapenzi kamili ya Bwana, kwa maana mioyo yao ilikuwa na uchungu wa moyo. Mtu ako na uchungu wa moyo, unaangusha testimony yako. Mtu ako na uchungu wa moyo, unapomoa mijengo mikubwa, unapomoa maisha yako mengine mazuri. Mtu ako na uchungu wa moyo, unaasa kijana yule alikuwa kuwe msichana kwa sababu ya hasira. Mtu ako na uchungu wa moyo, kijana unaosa msichana yule ambaye alikuwa binti bibi yako, Mungu alikuwa amekuandaa, unaoa bibi mwingine, mnasumbuana miaka yenu kwa sababu ya uchungu wa moyo or bitterness of the heart. Ulitupia msichana mkono au wewe msichana ukamtupia kijana mkono, mkawa people who are not planned by God, na maisha yenu ikawa maisha ya kusambaratisha because both of you married the wrong person.
You have the wrong partner in your home simply because uchungu ambao ulikuingia wakati Mungu alikuwa amekuletea the right person, au ile kumwangalia katika mali ya mambo na macho ya kiroho ukaona kwamba hana mali au hana kile ambacho ulikuwa unatarajia. Dakika ya mwisho ukaanguka mikononi ya mtu ambaye haifai, na maisha yako mpaka saa hii inasambaratika. I tell you in Jesus name, ni maombi yangu siku ya leo, Bwana Mungu akusaidie ili uchungu wa moyo uondoke katika maishani mwako, uweze kupata mwelekeo kamili katika jina la Yesu. Mtu ako na uchungu wa moyo anakuwa enemy wa Mungu. Mtu ako na uchungu wa moyo anafanya mambo yale ambayo haifai. Kitabu ya Acts chapter number 8, the Bible, the book of Acts chapter number 8 inasema kwamba ni Peter alikuwa anaongea na yule mtu ambaye Simeon, yule mtu ambaye alikuwa anapeana, anamwambia atoe, anunue kipaa ya uponyaji na pesa, na akaambia kwamba kwa sababu ya uchungu wa moyo wewe utakufa. Mtu ako na uchungu wa moyo anakuanga amekali kifo katika maishani mwake. Mtu ako na uchungu wa moyo unakuanga umekali kifo katika maishani. Kuna wamama wamezaa watoto wachache, si kwa sababu wangezaa watoto wawili au watano. Alikuwa na uchungu, akasema mzee huyu kwa sababu ya vile ananitreat, kwa sababu si mzee mzuri, huyu mzee sitamzalia mtoto tena. Ulikuwa na uchungu wa moyo, sisi dada yangu, na pengine mzee wangu alikusamehe kitambo. Mzee ukawa na uchungu wa moyo kwa mambo mama aliyotenda, ukabeba mambo mazito katika maishani mwako, na kwa hivyo ule mama ukamfukuza. Sasa anahangaika pamoja na watoto wake kwa sababu ulipata uchungu wa moyo, mambo ambayo mngeongea na mpate kupata solution. I want to say this in Jesus name. Kile kimefanya mambo watu wengi wakose kuendelea, kile kimefanya watu wengi wakose kusimama katika Mungu ni kwa sababu ya kuwa na uchungu wa moyo katika maisha. Unatoka kanisa hii ukija kanisa lingine, ukitafuta ni wapi ambao utapata amani. Simply because uchungu wa moyo utafanya uhame makanisa 5, makanisa 12, utafanya makanisa hata kanisa 100. Ukitafuta pahali ambao utasimama na uwe na utulivu. Lakini I want to tell you today, unaweza kanisa 10 au kanisa 5. Pale wakati wote uko na uchungu wa moyo, kanisa lolote utaenda ukiwa na uchungu wa moyo, utaona umbaya wa hiyo kanisa, utaona umbaya wa hiyo mchungaji, utaona umbaya wa wapendwa. Hakuna binadamu amaraika, hakuna binadamu ambao ni Mungu. Binadamu wote ako duniani ako na weakness zake, na mtu ambaye hakiwa hana uchungu wa moyo, maisha ya hiyo mtu yanakuwa maisha mazuri, maisha baraka, maisha ushindi. I want to tell you today in Jesus name, Mungu akusaidie uache uchungu wa moyo ili njia zako siwe njia zenye mwafaka, njia zenye baraka. Biblia inaongea kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Musa. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa mpenzi, kipenzi ya Mungu, alikuwa amependwa Mungu sana, mpaka Mungu akasema kwamba hakuna mtu mnyenyekevu kama Musa mtumishi wangu. Lakini unaona kwamba siku moja Mungu akaita Musa kwa sababu ya vile alikuwa mtu mzuri, mtu a humble man, mtu ambaye alikuwa na moyo safi. Alipokaa pale na Mungu siku 40 akifanya mambo makubwa, akikula, akiwa in the presence of God, alipoteremka katika hiyo mlima alikuwa amejawa na utukufu wa Mungu. Biblia inasema kwamba Joshua akaenda kumwalika, kumkaribisha ile siku alikuwa anateremka kutoka mbele za uso wa Bwana. Na the Bible says very clearly, brethren, wakiwa kwa barabarani akasikia sauti, na akasema, Joshua akasema kwamba hiyo ni sauti ya furaha. Lakini Musa kwa sababu alikuwa connected na Mungu akasema kwamba hiyo si sauti ya kelele ya furaha, hiyo ni sauti ya nyimbo ambapo si nyimbo za kumsifu Bwana. Walipoteremka wakakuta kwamba ile golden calf ambao Harun ametengeneza kwa sababu ya pressure kutoka kwa watu wa Israeli, Biblia inasema kwamba Musa akakasirika na akaangusa ile the Ten Commandment au amri 10 chini. Mungu akakasirika sana, na Biblia inasema kwamba the Bible says he broke the testimony, akaangusa ushuhuda. Unaweza kuwa na ushuhuda mzuri sana, my sister, from the time ambao ulizaliwa, pastor, my brothers, kuna time ulizaliwa ulikuwa na ushuhuda mzuri. Bitterness katika moyoni mwako itafanya ushuhuda wako mzuri uweze kupomoa overnight, uwe ufanye mambo ambayo utaweza kuirekebisha mara nyingine. Nimewahi kusikia testimony kutoka watu mbalimbali wakisema kwamba nifanya mambo hao kwa hasira. Sasa hivi ukiona mtu amekaa kwa gerezani, kwa maana kuna kitu alifanya kutokana na hasira. Ile hasira yake, uchungu wa moyo ukafanya afungwe miaka mingi au kifunga maisha. I want to tell you today, ni wakati mzuri siku ya leo uondoe mbegu zote za uchungu wa moyo iwe na mwangaza wa Mungu katika maishani mwako. Wakati mtu ameondoa uchungu wa moyo, maisha yake inakuwa sawasawa katika jina la Yesu. Kitabu ya Hebrews chapter number 12 and verse number 15 inasema kwamba Hebrews 12 and verse 15 inasema kwamba mtu ambaye ako na uchungu wa moyo, neema ya Mungu inakuwa imepungua katika maishani mwake. Mtu unapokuwa na uchungu wa moyo katika maishani mwako, I want to tell you my brother, it doesn't matter nani amekuombea, neema ya Mungu itapunguka, na kile kinafanya mambo makubwa itendeke, it is the grace of God.
Mtu ako na neema ya Bwana, hakuna kule hawezi enda, hakuna jambo hawezi fanya. Uchungu wa moyo unafanya upungukiwe na neema ya Bwana, na wakati neema ya Bwana imepunguka, utafanya mambo katika bidii yako, utafanya mambo kwa bidii yako, utafanya mambo kwa nguvu zako, utafanya mambo yale ambayo haitasalisha matokeo mazuri. I want to tell you today in the name of Jesus, as I come the close of my message, ukitaka neema ya Mungu iongezeke, wacha uchungu wa moyo uondoke maishani mwako, my sister. Wacha uchungu wa moyo uondoke maishani mwako, mtumishi wa Mungu. Mtu ako na uchungu wa moyo na wewe ni nabii kanisani, yale mambo utakuwa unatokea, yani unabii wako utakuwa unabii wa laana wa kusema kwamba mtakufa, hamtaishi, hamtaona Mungu. Mtu ako na uchungu wa moyo na awe nabii kanisani, unabii wake unakuwa unabii wa kukata watu wale wengine, unabii unakuwa unabii wa kulaani watu wale wengine. Lakini mtu ako na amani ya Yesu, hana uchungu wa moyo, anatoa unabii umekuwa connected na Mungu, anatoa unabii ambao hauna hukumu, anatoa unabii ambao uko na baraka, anatoa unabii unatiririka kama mito, unakuwa kama maji baridi kwa wale ambao wanamsikia. Mtu ako na uchungu wa moyo na hata awe usher, akiwa na uchungu wa moyo, akiwa awe usher, utaona kwamba utakuwa mtu very rough kwa shirika, kwa maana uko na uchungu wa moyo. Mtu ako na uchungu wa moyo una attract all sorts of demon in your life. Unaweza amua kuua mzee wako, unaweza amua kutoa mimba. Mtu ako na uchungu wa moyo utapata mimba, useme ya kwamba this unwanted pregnancy, usikie kwamba you want to flush it off, you want to abort. Mtu ako na uchungu wa moyo ana foundation kamili katika jina la Yesu. Lord, chapter number 4 of the book of Ruth, tunaona kwamba wakati Ruth alipata mimba, Naomi kwa sababu alikuwa amepona, akaenda mahali pale akashika kamtoto ka kwanza Obedi ka Ruth, akakabariki, akasema kwamba kupitia utaleta ukombozi mkubwa, utakuwa mwangaza katika Israeli. Akatabiria mtoto wake. Mama, nataka kuambia hivi, si wakati wa kulaani to your grandchildren, ni wakati wa kutubariki wa the children of your daughter, the children of your daughter-in-law, the children of your son. It's the high time to bless them. Kwa maana unapoenda kuwabariki, uzao wako utakuwa umebarikiwa mpaka uzao wa nne katika jina la Yesu Kristo. Yale maneno mzazi anaachilia katika kwa watoto wake inaleta laana kutoka kizazi kile mpaka kizazi cha nne, inaifanya udongo ubebe laana ya maneno ambayo umeongea. I declare to in Jesus name, Bwana Mungu aukomboe kutoka uchungu wa moyo. Maisha yako iwe sawasawa, uwe na tumaini ambao ni kubwa, uwe na tumaini ambayo iko na mwisho, the beginning with a better ending in the name of Jesus. Kwa majina naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Kwa hiyo namba unatuma ujumbe wako au unatuma sadaka lako tuweze kuwasiliana pamoja na Mungu atapata kukubariki. Mungu akubariki sana, uwe na ibada, uwe na wakati mzuri. Tukutane next Sunday a time like now. Bye bye. God bless you. Amen. I love you with the love of Christ. Amen. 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 Bye bye.
The Word made manifest. Catch the man of God, Bishop John Gitari of Horeb Ministries, Githurai 45, from 8:30 a.m. to 9 a.m. on Champions TV, as he shares the word and its light illuminates the lives of men. Remember, it's a live broadcast. See you then.